Tuelekee sasa mkoani Simiyu ambapo baadhi ya kaya zilizokuwa katika hali ya umaskini katika kijiji cha Ngasamo wilayani Busega mkoani humo zimeanza kupiga hatua za kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba bora na kuanzisha miradi ya kiuchumi. Kaya hizo ni miongoni mwa wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu. Pasco Michael anatuarifu zaidi.
Kijiji cha Ngasamo wilayani Busega mkoani Simiyu ni miongoni mwa wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu. Wanufaika hao wanasema mpango wa TASAF umewawezesha kuinua hali zao kimaisha na kipato.
Nashukuru kwa TASAF, nimejenga nyumba na kuku nimenunua na kulima nalima kwa sababu ya TASAF.
Nashukuru TASAF inanipa nguvu chakula, wanisaidia kujenga nyumba na kufuga kuku na kununua kuku, maana ya TASAF.
Shukuru sana TASAF kwa kunipa maendeleo. Maendeleo, nimejenga nyumba, nilikuwa naangukiwa manyumba, saa hizi nimejenga.
Viongozi wa vijiji nao wanazungumzia mpango huo unavyozisaidia kaya maskini.
Watu kama wakina mama kama huyu hapa tuko kwake kwa Regina Nikas, kwa maendeleo aliyoyafanya kwa kweli ni wachache watakaokuwa nayo. Kwa mfano kama nyumba kama hii amejenga vizuri na anatarajia kuimaliza.
Kwa upande wake mratibu wa TASAF wilaya Busega Alice Ngombanila amesema mpango huu umekuwa na mafanikio kwa walengwa.
Mpango huu umeleta tija katika halmashauri yetu na umewawezesha walengwa kufanya shughuli za ujasiriamali kama vile kununua mbuzi, kondoo, kuku, bata. Na pamoja na hizo wameweza kufanya shughuli nyingine ndogo ndogo za biashara kama vile kuuza samaki, kuwa na mgahawa, kuwa na vibanda vidogodogo vya nyanya na wengine wameweza hata kuuza mkaa na miwa. Mpango huu pia umewawezesha walengwa baadhi yao kuweza kujenga nyumba, kununua viwanja na kukodi mashamba.
Mpango huo unaotekelezwa na TASAF kwa lengo la kuwezesha kaya maskini zinazoishi katika hali duni kuongezea kipato, watoto kupelekwa kliniki na kuongeza mahudhurio ya watoto shuleni. Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Wa taarifa ya habari mtazamaji, muda si mrefu utakuwa naye Gabriel Zakaria katika sehemu ya pili ya Jambo Tanzania. Tafadhali endelea kuwa nasi.